Kufika stage ya maziwa imeanguka na watu wameumia, wengine wameletwa kwa barabara, wamelazwa hapo, wameenda na gari iko kwa mikanju kule. Roho yangu nikasikia hata imenitoka kabisa. Ningelikuwa na mimi niko wapi mimi? Lakini tuliombewa tukaambiwa hoyo rinagonzoa hoyo, na nikasadiki. Haleluya! Kile kidogo unachoombewa, sadiki kwa Mungu amekufanyia na vitakuwa vyako. Haleluya! Hiyo ni Marko 11:23. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marko 21 Marko 11:23. Neno nasema hivi: Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hiyo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya kung'oa milima ni imani ya kuomba bila kuwa na shaka. Milima itang'oka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanguke, lazima uanguke, mnara wa Babeli lazima uanguke.
Uanguke, lazima uanguke, mnara wa Babeli lazima uanguke.
Sasa mnara hauanguki pasipokuwa na imani ambayo haina shaka. Imani isiyo na shaka, huyo mtu huwa ni mtu ambaye matendo yake ni tofauti. Lakini ukiwa na shaka, milima itamea mbele za macho yako. Haleluya! Ukiwa na shaka, miti itamea mbele zako. Lakini ukiwa maombi yako ni maombi pasipo na shaka, milima inaondoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe milima ya magonjwa, tuondoe milima ya dhiki, tuondoe milima ya tabu kwa kuamini pasipo na shaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu tuyaombe na tuondoe shaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mtumishi wa Mungu Julius usema, una nini? Njoo kuombe, njoo kuombe. Na vimeisha, vimeisha. Na vikawa vimeisha kweli. Kwa sababu gani? Umeamini pasipo kuwa na shaka. Shaka ni adui anayetumalizia maombi yetu. Haleluya! Shaka ni adui anayemaliza furaha yetu katika majumba yetu. Shaka ni adui anayefanya milima imee mbele za macho yetu pasipo na kuondoka. Haleluya! Tukiondoa shaka, neno nasema tutaiambia milima ng'oka. Haleluya! Utaweza kuambia mlima huu ng'oka. Aminie atawambia mlima ng'oka, ukatupwe baharini. Haleluya! Na usipokuwa na shaka vitakuwa hivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Maana ukiomba kwa imani na ukiamini kuwa umepokea, neno nasema vitakuwa vyako. Haleluya! Vitakuwa vyako. Ukiomba kwa imani na ukisadiki umepokea ulichokiomba, kitakuwa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nataka nisome mahali pa mwisho. Yakobo 1:6-8. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Haleluya. Ila aombe kwa imani pasipo shaka. Haleluya. Unajua shaka inakuja kwa sababu gani? Shaka inashughulikia kile unachokiangalia kwa macho. Shaka ni roho, na inakwambia kabisa unaombewa, lakini hiki unakionaje hiki? Unaonaje hiki? Hiki unaombewa, maombi yameombwa kwa nguvu, mchungaji kabisa ametoa jasho kabisa, lakini hiki je? Haleluya. Haleluya. Unaonaje hiki wewe? Wewe unaona ni mchezo? Mimi nikawa ninashuhudiwa namna hiyo wakati mwingine. Lakini nikamwekea nadhiri Mungu, nikamwambia, naamini Mungu aweza kufanya. Na ukifanya nitatoa hiki. Haleluya. Maana nilikuwa nikifikiria kuhusu hiyo performance yangu, naletewa dari lile somo ambalo niliona nililifeli. Ona mtihani ulifanya ngapi? Ni ngapi ulizozifanya? Si hata hukumaliza hata nusu hii section 1 wewe. Hukufanya hata nusu hii section 1 wewe. Mambo ya kuperform vizuri achana nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka na wewe uperform vizuri. Maths ulifanya section 1, ulifikisha hata nusu? Moyoni mwangu, kweli sikufikisha hata nusu. Sikufikisha hata nusu. Sidhani kama nilifanikiwa kweli. Wachana na mambo ya kufanikiwa, achana nayo. Lakini nikamwambia Mungu, ukinifanyia kile ulichonifanyia nilipokuwa primary, nitakushukuru. Haleluya. Ngoja ikushangaze. Ile subject ambayo nilikuwa ndo nashuhudiwa katika shaka ya kuwa hiyo ndio nitafeli, niliperform vizuri sana. Haleluya. Yaani Mungu ni wa ajabu. Shaka anatuumiza bure. Shaka anakuumiza bure. Haleluya. Maana hiyo maths nilipata B minus. Ha? Niliperform vizuri, vizuri, vizuri kabisa. Kile ambacho kilikuwa ndio chaletwa mbele yangu. Unatamani lola, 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 lola karatasi hivi hivi lavyo. Sahau kuhusu kuchira mtihani. Haleluya. Hata wewe shaka inakumaliza. Lakini neno linasemaje? Mwenye shaka asitarajie kupata kitu kwa Bwana. Haleluya. Mwenye shaka asitarajie kupata kitu kwa Bwana. Maana mtu kama huyo imani yake ni kama mawimbi ambayo yanasukumwa na upepo huku na huku. Haleluya. Alipe Yesu, alipe Mulungu. Uchivoyerwa amini. Uchitegeza kitu, amini Mulungu ndakusaidia. Amini kabisa. Alipe Yesu. Na Mungu atakupatia muujiza wako. Mungu atakutendea muujiza. Na Bwana atafanya jambo la ajabu na utafurahi. Haleluya. Alipe Yesu. Shaka anatuumiza. Mwenzetu Petro akawa yuko Amejaribu kufanya kitu ambacho wengine hawajakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unayefanya kitu ambacho hata hapa kanisani hawajakifanya, lakini unakifanya kwa imani. Yeye naye akaamua kufanya kitu ambacho hekaluni kwa wale washirika wenzake hawajakifanya. Haleluya! Lakini akifanya kwa imani. Watu ambao wazee wa kanisa wenzake hawajakifanya, wako katika chombo. Hapo kwenye chombo wameteseka tayari. Hapo kwenye chombo wameteseka tayari. Kuna mateso tayari hapo kwenye chombo. Halafu amemwona Yesu pale, wenzake bado wanashangaa katika hizo tabu zao, sio kwa mawimbi yametulia, bado chombo kinasumbuliwa. Yeye akasema, nataka na mimi nifanye vile unavyofanya Yesu. Niamuru tu na mimi nitakanyaga juu ya maji nije. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu yetu akakanyaga juu ya maji. Wenzake wako kwa chombo wanamwangalia, ndazama hiyo. Hana hoha mtu kare, Unamwona na hoha hiyo. Lakini huyu bwana akafanya. Haleluya. Wa. Tapetero naye na vihenda. Tapetero naye Tapetero naye inaweza. Tapetero. Sasa yuno tsawenganya maana ukasema tsawe ani yuno. Hivyo hatua mbili tahu. Bado kana aloleo moro wendelea wa kuvyoga. Anasema, kisha si baharini ha. Haleluya. Ni madzini bea. Beko baba, ni baharini ha. Imbiri zunuka tarizi mchira chimo. Haleluya. Achaanza kwenenda. Achaanza kudidimia. Yaze kala na vyoga na imani yosi. Yuzi kala na vyoga ndani ya maji. Sasa yuna hoha. Haleluya. Shaka haijalishi ni muujiza gani unangoja. Shaka ikiwa nawe, wewe utadidimia. Lakini ukiondoa kitu kinachoitwa shaka, utakamilisha safari yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiondoa shaka tu, Petro akaanza kuzama. Lakini hakuwaita wakina Yohana. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya imani ya Petro pia. Chombo kiko pale, hatuchukulie ni wewe sasa. Ni uwe. Dabo gana kala gaga. Dausirira haraka. Na hano ni Yesu ha. Yuzulu ya maji kada uni bule. Nawe hano unasama hano. Wo utundo undo chimbirira chimbere ni hiko. Niko dauni maana kuko una mawimbi jerega napiga, lakini kuko ndiko kwenye hicho chombo. Yuno be yuzulu tulia. Haleluya. Lakini Petro akasema, Bwana niokoe. Haleluya. Yesu akampata akashika mkono. Haleluya. Kamuvigire tsuri tsuri bule, kahushomere bule, kahushoma bule ka. Ababanjine wachere kwa mongoni kwa sababu ni madzini. Yesu ndiye mwenye uwezo wa kwema ya madzi. Kwenda kugura mkono tu kwa Yesu hiyo imani wakala sasa hinde jirijere ya madzi. Haleluya. Akasema Bwana niokoe. Na Yesu akamshika mkono. Ewe mwenye imani hapa, mbona umeona shaka? Haleluya. Na wakaenda wote juu ya maji sasa. Ukiwa na Yesu, shaka haikufikia. Ukiwa na Yesu, mambo ya ajabu yanafanyika. Wakatembea juu ya maji mpaka kwenye chombo. Kaingia. Kifika hapo, hawa jamaa wanatatisika nao. Tulia. Bahari katulia.